Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli utukufu wa Mungu umeonekana leo. Yaani utukufu wa Mungu umeonekana kupitia kwenu. Naomba tumpongeze, tumshangilie Mungu kwa makuu haya aliyotendea. Wamama, sikutegemea, hata mapadri wenzangu hawajategemea kwamba eti leo mmetuletea Mama St. James katika maadhimisho ya jubilei yake shilingi zaidi ya milioni 25. MC alipotangaza ni milioni 24,933,000, tuliona bado kama shilingi 67,000 hivi, na zote zimeshatoka. Kwa hiyo tumefika milioni 25 na zaidi. Hongereni sana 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 na Mungu awabariki. Baba Askofu atakapopata taarifa hii atafurahi na atazidi kuwaombea baraka za Mungu ili muendelee kuwa imara katika maisha yenu kimaendeleo, kiroho na kimwili. Mimi binafsi kabisa nasema asanteni sana wamama wangu kwa kazi kubwa hii mmefanya. Mmejitoa kule parokiani, kule kwenye familia, halafu mkaja tena eti mkatumia nauli. Hayo magari ni nauli mmetumia, hamkupewa magari bure. Kwa hiyo mkajitoa tena mkaja na magari hayo kwa kulipa nauli. Hiyo ni majitoleo makubwa ambayo Mungu hatamrusha hata mmoja wenu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hiki kitu mlichokifanya hapa hakitakaa kusahaulika hapa duniani na huko mbinguni. Mungu anawaona, anawaangalia jinsi mnavyofanya. Hivyo basi, ninaomba tuendelee. Tulikuwa tumesema ni kusia mbegu, lakini Baba Rekta na Baba Mafikiri, mama wetu mkuu, naomba siku ya leo tusihesabu ni kusia mbegu. Wameanza kazi. Wamama mmeanza kazi. Hamkuja hapa kusia mbegu, mmekuja kuanza kazi ya kuchangia jubilei na mmefanya kweli. Asanteni sana. Swala la mbegu limekwisha leo. Sisi wamama WAWATA jimbo wameanza rasmi kuchangia jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu ya Mtakatifu Yakobo Kilimacheni. Asanteni sana kwa kuanza mchango. Nyinyi mmetushtua sasa. Ndio mmeanza, gari limeanza na mmeanza kwa gia kubwa, na tutaendelea kwa hiyo gia ambayo inastahili. Taenda kwa mwendo kasi wa kutosha. Basi naomba kama tulivyowaambia na Baba Askofu alivyoomba kwamba mwaka ujao tuanze mapema, na ninyi mkawe na nini mabalozi wetu na wamasaji wa nyinyi mliokuja hapa, na naomba Mungu awalinde kabisa, usipate na balaa yoyote, muwe na uhai wa kutosha kabisa, muwe na nguvu ya kutosha, ili mwakani pamoja na mambo mengine mtakayoyafanya basi muweze kujipanga vizuri zaidi. Naomba Mungu awaepushe na mabaya yote, akawalinde, alinde shughuli zenu zozote mnazofanya, ni biashara, ni kilimo, ni mifugo, ni kazi zenu mnazofanya, Mungu akaziwekee mkono muweze kupata mafanikio zaidi. Kwanza mzitunze familia zenu na mtunze maisha yenu wenyewe, na mliendelee kulipenda kanisa kama mnavyofanya leo. Asanteni sana. Nimewashukuru. Sikujua kama nimesikia Rombo la milioni 3, kasema ndio wameshinda. Kasema ndio wameshinda. Lakini wametoa kitu kikubwa kweli. Milioni 3 na laki 6 huko ni sio mchezo. Haya, niliposikia Moshi, nasema kweli Rombo ameshinda Moshi kabisa.
Moshi huko sijui milioni 6 huko na laki 6. Kashangaa kabisa. Nikasikia Hai, kasema Hai kule kwa kweli sijui kama ita milioni 1 itafika. Wamenishangaza. Kama kuna vikariti imenishangaza ni Hai. Kutokana na fahamu tunaifahamu, lakini kweli kumbe wakiamua wanaweza na hatuna tusiwatanie. Sasa nikasema hii sasa ndio imefunga kazi. Kasema Vunjo wa akina nani hapo sasa. Kichwa changu tu. La. Ngine kaanza kuniambia tumechinja. Na kwa kweli wakachinja. Hongereni sana watu wa Vunjo. Lakini kila mmoja, kiwe kidogo, kiwe cha kati, kiwe kikubwa, mbarikiwe. Mmetoa kadiri ya uwezo wenu na Mungu ameona. Ninaomba, kuna wengine walikuwa nasema kwamba kuna baadhi ya parokia hazijafika, na katika parokia hizo kuna baadhi ya jumuiya hazijatoa. Hata kule kwangu nilikotoka, kwa mama ananiambia, baba, kuna jumuiya chache ambazo hajaleta na tutazifuatilia. Ninawaombeni, tukiwa na moto huo huo, wale viongozi wa vikarieti muwafuatilie ili waweze, tukiwa na huu moto tusiende mpaka mwakani, walau mpaka mwishoni mwa mwezi wa 11 wawe wameshawajibika, ili tuachane tuanze mambo mengine, sio jamani? Ninaomba sana muwafuatilie ngazi za parokia kule, wale viongozi wa parokia wafuatilie kwa kutumia viongozi wa jumuiya, halafu wale viongozi wa vikarieti wafuatilie zile parokia. Mimi naamini tutapiga milioni 30, tuseme WAWATA imechangia kwa mara ya kwanza, wametushtua kwa milioni 30. Itawezekana, sio? Asanteni wa mama, Mungu awabariki. Kwa niaba ya Baba Askofu niwashukuru sana. Kwa niaba ya baba mwenyeji wetu Gombera ni washukuru. Kwa kweli niliwaambia tujifunze leo. Tumeona sasa hitaji litakuwaje. Sawa eh? Tumejifunza. Mkirudi hapa siku nyingine tutaboresha sisi wenyewe, sawa eh? Tutaboresha. Muondoka na njaa yenu, lakini sifa na utukufu wa Mungu, njaa haionekani. Mimi naombeni tu mkabarikiwe. Lishe mnayopata ya kiroho ni kubwa kuliko hata ile ya kimwili. Najua mkienda mtakula na mtashiba tu, na mkute chakula na kisipungue kama lile pipa la yule mtu. Na nani yule? Yule nani yule mama wa Sarepta? Mama wa Sarepta. Ile pipa alikupungua kwa sababu alimhurumia nani? Mtu wa Mungu Elia. Basi naomba mkabarikiwe huko na msikose chochote mwakani, mtakula na kushiba kabisa na kabisa. Asante. Na kamati yako ya jimbo na hii ya maandalizi, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeongeza shilingi 194,900 ambayo itakuwa milioni 25 kamili na senti juu.
Asante. Asante. Tulitaka tutafute milioni 25 tu, hiyo ilibaki tuwagawie watu nayo nyumbani.
Haiwezekani.
Bwana Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.